wenyewe. Mwenzenu akianguka, msiwe wepesi wa kutoa mambo yake. The Bible says so. Hata inajua kuna Wakristo wanaanguka, lakini sisi Wakristo ndio maadui wa Wakristo wenzetu. Tunawasema, tunawachokoza, tunaenda tunatangazia watu wa nje mambo tumefitisha kanisani, unasikia imetoka nje. Wale ambao walikuwa ndani, na Biblia inasema kwamba mbebeane mizigo yenu, mkiombeana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Unaona kwamba Israeli inazungumziwa huko stage, mambo ambayo hayafai. Kitu imefanyika kiongozi, viongozi wenyewe ndio wanatoa. You'll be judged. So in this process of faith, we need very important. Today I've just been thinking of revising the steps, financial finances. Now I'm going to propose through the church in Nakuru ya kwamba badala ya watu kulipa, we start afresh. We start the church afresh. Tunaanza Israeli upya. So tunapoanza upya, whatever you have done is gone. Tunaanza the church afresh.
No need to remember them.
Eh?
No need to remember.
No, no need. We are going to start the church afresh. Vile Mungu anataka tuanze upya, kwa sababu tunaendelea na kufikiria vitu vya zamani na kulaumiana. So tunaanza kuandikisha tu kanisa upya. Kila mtu awe mpya, wala hawataki waende. But this is the vile Mungu amenipa, amesema Waisraeli wanataka kuruka na wanaruka the wrong direction. Alafu wanarudi wanapata wale ambao wanatembea polepole hawataki, wanataka kwenda mbio. I think ilitokana na mambo ya jana. So I've been deliberating. So the Lord told me, ambie Waisraeli waende polepole. So this is ujumbe nimepata leo.
Yeah.
Tuende polepole, tunaenda mbio sana na tunaanguka. Wengi wanavunjika miguu, wamevunjika mikono kwa sababu wanaenda mbio na mahali wanaelekea, they are going the wrong direction. Hawaendi mahali wanafaa waende, wamepotea na wanakimbia, wanakimbia mbio. So the Lord is telling me, I sense, I tell the people, Waisraeli warudi upya, waanze safari ya pole pole na watembee pole pole, ili mradi wanajua mahali wanaenda. Wanakimbia na hawajui wanaenda wapi. So wengi wamepotea. So Mungu anataka kanisa ambalo watu wanaenda step by step, one by one, slowly, gentle. Hakuna haja ya kukimbia. Na amesema atainua Israeli kwa kiwango cha kipekee if I follow those instructions. So what are my instructions? My instruction ni kwamba hakuna haja kuuliza Waisraeli pesa nyingi. Tunataka tu 10 bob. That is the Lord is telling me. 10 bob daily waweke kwa account. Na wale ambao wanaweza watume zaidi. Wale hawawezi basi wanaweza kutuma hata 5 shillings daily. Kila Mwisraeli ahudumie Mungu na daily basis. That's the budget. So sasa mtu kama atashindwa, atashindwa peke yake. Kila mtu anaweza ku afford 10 shillings.
Tembo. Yeah.
Na kila mtu awe na account ya kanisa ya headquarter, awe akiweka daily 10 bob. Ikifika wiki moja ameweka 70 bob. Hiyo ndio pesa ambazo Mungu na anasema hizo steps za shilingi 10 zitainua Israeli pakubwa. Ila so tuna stop yale maneno, oh, mimi nilikuwa nimelipa nini, kwa sababu what is 50, number of 50 kwa Israeli? It is a failure. We are all gone. We are all gone. So tusipoanza upya, the church is gone. Tusipoanza upya, sisi tumeumia kwa sababu tumehesabiwa, tumeanguka, tumejiwekea mzigo ya elfu nyingi. But ukifanya shilingi 10 kwa siku, Mungu ametuongeza, tutalipa more, tuko fine, kwa sababu itakuwa 3,600 kwa mwaka badala ya 1,200. Unaelewa sasa?
Yes.
So we are starting a new church, a new level, The budget is 3,600.
The new season. Yeah.
Hapana maneno ya 1,200 kwa mtu, minimum ni 3,600.
Yeah.
Na tunaanza na today. Today ndio tunaanza. So just we should make that circular on behalf ya kwamba na hiyo budget ya kwa mwisho imekuwa cancelled. Every member apewe
Paybill.
The account number.
hiyo account number na paybill.
Maybe you approve today, I will give instructions.
You just give instructions.
We withdraw it in the church is
Na kila kanisa iwe na account, paybill na account iwekwe kwa kanisa, na kila Mwisraeli aweke kwa sitting room hiyo, akumbuke kila siku aweke sitting room na bedroom, kwa sababu hiyo ndio assignment Mungu ametupa tufanye kazi yake kila siku, register yake kila Mwisraeli.
Kwa ukuta.
Mnaona ni ndogo, lakini watu
Make it correct.
yeah, so Mungu hataki maneno ya kutumika kila wiki, anataka tumtumikie kila siku, kila siku, kwa sababu tumepotea.
Daily.
So hii ndio ujumbe nilipata usiku wa leo. Sasa ni 10 bob. Watoto unaweza kuwapia 10 bob kama unataka, ama unaweza kuwapa shilingi hata moja. I can suggest kila mtoto atoe shilingi moja kwa ajili ya kazi ya Mungu wake. Kwa wale wanaoenda kufanya kazi, ajishirikishe kwa kazi ya Mungu kila siku kwa shilingi moja, na kila Mwisraeli ajishirikishe kwa kazi ya Mungu ya Afrika Nineveh kwa kutoa shilingi 10 na wapeleke kwa banka. Hiyo ndio ujumbe nilipata. So inafaa mjika. Watu watasema ni cheap. It's not cheap. Mungu ameongeza. Maybe ni discipline. Maybe ndio ameona ni sawa. But ameona sababu mnataka kukimbia na mnakimbia in the wrong direction. So it be easier. As simple. So kuanzia just cancel watu marisiti yote ambayo tutakuwa tunalipa 10 bob daily na every month mtu anapewa list yake. Akishamaliza yote, then that will be so tunaanza today, but we can backdate to July 1.
Can even be. What about if somebody wants to pay also?
Yeah, you are free. You are free. Ukilipa you ulipe 3600 umalize.
Yeah, una account tu unalipa.
Ama kwa mwezi.
That's good.
No, daily.
That's good.
Kwa daily.
Daily.
Si kwa mwezi, daily.
Daily.
Si kuambiwa ati ni kwa mwezi.
His question was, if I have 3,000 and something,
That's what I'm saying, it's good.
Yes.
If you have 3,000, you can pay.
Okay.
You can pay.
so
You don't pay after, you must pay before. So you must pay on a daily basis.
Before, yeah.
And if it's possible, ulipe more. Not upite deni, you ulipe.
Yeah,
So, unanielewa?
Yeah.
So you can pay on a weekly basis 70 shillings.
Monthly.
Na kama ni mtoto alipe shilingi 7.
Yeah.
Na that is the lowest, that is kwa watu ambao ni standard. Mtoto shilingi 1, watu wazima shilingi 10 kila siku. So before uamke uende kazini, ujue kuna pesa unafaa utume aende kufanya kazi Nineveh. Shilingi yako moja kama ni mtoto, na shilingi yako 10. Kabla huja kunywa chai na kabla hujalala, you need to inform before you sleep, uwe umetuma pesa ya kanisa, na kabla huja kunywa chai ya asubuhi, ukishaamka kama ulisahau utume pesa. So utakuwa tunalipa between saa 1 ya jioni na saa 1 ya asubuhi. So usiku utume for the next day.
it's a good revelation.
Eh?
It's a good directive.
Yeah, unalipa from saa 12, tuseme saa 12 by saa 12 ya asubuhi uwe umelipa. So we will be paying at night, kabla ya sapa, kabla hujalala na baada ya kuamka kama umechelewa, because inafaa ulipe ndio pesa hizi iweze kuanza kufanya kazi, sababu usipolipa hakuna kazi itaendelea. It means you not be part and parcel of kazi ya Mungu. So,
Hiyo iko sawa.
So basically our spiritual year in terms of finances changes from 1st July To 30th of June.
July 1. June, yeah, change.
Change.
Yeah.
So hii whatever has happened was prayed for.
Imeenda tu hivi. But then you call the treasurer because that's what the Lord wants us to do.
Yes.
We are beginning afresh. So calendar yetu imebadilika, eh?
Revelation. Huu ni Ufunuo ambao Mungu
Na nimepewa hata na vitabu, lakini nitahubiri leo.
Can you launch this program so that we make a covenant with God?
Yeah, but we are making a covenant.
It is here. How many are we?
Ama nyinyi si watu.
GSA will take your names.
Anyway, we are this bad.
It is already done. Yes, the GSA will keep a record. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Mko 13. Ninyi ni uko 12. Mimi ni wa 13. Nyinyi hawa ni watu 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Sawa.
Mimi kuna 13. Mimi nimewapa ujumbe, nimepeana ujumbe kwa watu 12.
I are representing the ancient.
Nisaidie karatasi George.
Disciples.
So, leta karatasi mtasaini.
Tusaini.
Umesikia ujumbe huu. Na nyinyi ndio watu wa kwanza mwanze leo kuanzia tarehe 1 kufika leo ni siku ngapi?
Naomba kwa hiyo karatasi.
Tarehe 1 Julai.
Leo ni siku ngapi?
Tunalipa tu leo leo sasa.
Leo ni siku ngapi?
Is it 120?
Tunaanza za
Sasa hizo madeni yote ulipe kuanzia tarehe 1 kufikia leo. Leo ni tarehe ngapi? 12.
12.
Uko na 120.
120.
Hapa mlipe leo leo leo. Hata ikiwezekana mlipie hapa. Mimi nipe simu yangu.
Tunalipa.
I want to pay. So mimi siko kwa hiyo team.
Tani. Ambia Vanessa leta hiyo simu.
Mimi nimewapa.
Just uko na account.
Sasa mjue hesabu, nyinyi watu 12 mlipatikana namna gani hapo?
Yeah, I will tell you the account.
That is it.
So let me give you the account number for those who are.
Sasa nyinyi watu 12 mmepatikana namna gani hapa? Nikasema mimi nimefanya uganga na ujanja, nikafanya usiku, nikasema fulani na fulani mkuje. So tunalipa wale ambao wanaweza.
No, GSA anaijua off head.
Leta simu.
GSA.
52 522 kwa paybill.
Enter pay bill. Yes, sir.
Twende slowly by slowly.
Mko tayari?
Ngoja tu.
Ngoja. Neno limesema be slow, na naona unaenda kuwa mbio. Be slow. Ukienda mbio hautaweza hii kazi. Lipa na M-Pesa, sio? Alafu enda kwa,
Pay bill.
unaweza kulipa hata na kesho, lakini hakuna shida. Unaweza kulipa actually every month, every month.
It is 120 and we are 12.
Yeah.
Are you seeing the logic? And then the same business number, enter account number.
Pay bill hajasema.
522 522.
Pay bill. Pay bill, is it?
5
Lipa na M-Pesa, enda kwa pay bill
Lipa na M-Pesa. Unaenda pay.
Nilete simu wewe.
2 2.
522
Pay bill, eh?
522. Yeah.
Pay bill.
Pay bill 522 522.
Then 79.
7
Alafu account number ni 79 71.
71 71 71
Unaanza na 71.
Inaanza
71
71
85
85
463.
463. 71 85
75
75.
Inakuwa 75 ama
75.
Inakuwa 75.
Haya, oh,
eh?
Just a minute.
Inakuwa 7.
It is 75 81 463.
75
75. Na wewe unatupa gani hiyo?
81. Hiyo ilikuwa inaenda kwa Mkikuyu.
imeenda tayari.
Pole.
75
75.
81
75 alafu
81 460 460 7.
81.
Yeah.
Utuambie slowly by slowly. 75
463.
75 81 46
Yeah. 463. 75 81 463.
46.
Good.
75 81 463.
Yes, 75 81. Mimi nalipa zangu zote.
Mimi nalipa na nalipia bibi yangu pia.
75
Sisi tufanye ikiwa tu 240.
75 81
Hii ni 222, hili ni ngapi?
463.
Baby.
Paybill.
Ni 22
Paybill ni 522 522.
Nimelipa 240.
522 522.
Mzee
75 81
Alafu 75
463. 81
4
Mimi nimelipa 3600.
463.
Thank you. Sawa.
Nimemaliza.
So, no, so write the names. Patia askofu aombe so that we
Yeah.
Hebu tuma kwanza.
tumalize. Tembea tu hiyo namba uende nayo kwa M-Pesa.
Yes.
So can confirm.
So mimi nimeshamaliza. So mwambie GT the budget imechange. Membership ni kila mtu ile, sikwambia anything about membership, it means it remains 250. So it means we are also starting afresh, isn't it? Even on membership.
Yes.
So wacha nilipe membership yangu. Kwa kuna pesa ngapi? Kwa simu yangu.
Ngoja.
Ulipe mwezi wote. Mwezi wote ni 300 shillings.
Wende. Namna
Yeah, cut.
Hata sijamaliza. Si mwaka ni 365 na 5 days.
65. Umebaki na amelipa 360. Umebaki na 50 bob.
650 bob. Nataka kulipa na
50 plus 15 na 300.
300.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa mkutano uko kwa loudspeaker.
Kaeni chini.
The chairman amekalia hii mkutano siku ya leo. Utaanza kuona pesa inaingia 3,600, wengine 240, 120. Budget imechange kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, watu watakuwa wanalipa budget shilingi 10 kila siku. Kwa mwaka itakuwa 3,650. Membership tunalipa upya kuanzia July. So sisi utaanza kuona pesa zinaingia za membership, tumeanza upya. It is a new revelation and maybe just talk to the chief executive officer.
Hello, good morning, good afternoon.
Umelipa?
Sasa, no, then okay, fine. So the new transactions ni kwamba sitaenda kwa details, ni kwamba every day kila Mwisraeli anafaa atoe 10 shillings ya budget na kila Mwisraeli awe na account number na church inaanza upya from July, backdated to July tarehe 1, tunaanza our financial year afresh. So anybody alikuwa ametuma pesa kitambo na the membership hiyo is cancelled, ya budget is cancelled, we are starting afresh. So unaona hata saa hii nimetoa 3600, nimebaki na 50 bob, lakini nataka kutoa sasa a fresh membership 250 plus that 50 nitamaliza. So actually per day tukifanya pamoja na membership it will be 250. Can you divide 365 divide by
It's just 10 shillings per day for budget.
yeah, lakini
The membership is 250.
250, yeah.
Yes.
So tukitaka mtu amalize membership
What encourage walipe hata twice.
to once, eh?
Yes.
Okay. So membership inakuwa ilipe two once, 250,
Yes.
Na budget ni 10 shillings per day per adult na 1 shilling per day per child.
Ndio hii. Ndio hii.
So daily inafaa pesa ziingie kwa bank so that unaweza kufanya transactions zako kama treasurer na finance. Yeah.
So tutatoa sasa.
Sasa nataka nimeambia Chali akuandikie circular, assign that's the new mandate, kama kwa sababu yeye ndio mest wetu wa
Administration. Finance.
program yetu ya finance. Okay, thank you, very good.
Thank you. We will talk, mama.
You are the best.
Yes.
Yeah, so andika hiyo. Mimi sasa nataka nipe hiyo namba. Nataka nimalize the 300 then langu.
Lipa ngapi? Ngapi?
Hiyo
Uko na pesa ngapi hapa?
iko
Lipa ngapi?
Umelipa ngapi hapo?
Mimi nalipa hiyo 3
Wakutunga akateba utunji.
Bado.
Lipa ngapi?
Bado.
Nalipa
Yake ngapi?
Na nakuuliza uko na ngapi?
3,000.
How much do you have?
300.
Udeka uya mtunge.
Five.
500.
5,000.
So ukitaka kukamilisha unalipa 3900.
5,000.
Eh?
Yeah, 3900 inamaliza.
So 3900 plus
It's the whole year plus membership.
Plus budget.
zangu ni ngapi?
Plus budget.
Zako 3900 na zangu
So that is 7,800.
Plus 7800.
Zake ni
250, 3,000.
3900 zake, zako 3900. Just
Hapana, mimi zangu zimeshalipa.
Yeah.
Imebaki 300.
So yake ni 3900.
Imebaki 3,900 plus 4,200.
So zake total.
Umelipa?
Yes.
300.
3,900 plus the 300 you want to pay, it is 4,200.
Yes.
Ushalipa.
Umeshalipa? So umeshalipa?
Umeenda?
300.
So less 300 kwa zake.
So 3,900. Anakulipia.
3900 amelipa zangu pamoja na 300.
Zako ni sahi wewe lipa 300 plus her 3600.
So what I do ni nilipe separate.
Okay.
Nilipe zangu 300 nimalize, then wewe kwa sababu ndio finance na wewe nitakuwa na receipt hapa. So, unaweza utasaidiana na yes, watu wawili receipt ya kupeana.
Yes.
So mtadecide ni mahali gani. Unaweza kusema wewe usimamie kaunti fulani na wewe kaunti fulani tu, kutofanya mtu tuwe na
So we shall come up with a
Jadi the one in charge ya finance, but tutamsaidia. Ikija kwa mambo ya administration atakusaidia. So what we do, mtengeneze risiti, wacha nimalize yangu kwanza before you, kwa sababu najua mnataka kuniombea pia.
Acha nilipe membership because none of you is a member right now.
Hakuna.
So, acha nilipe membership.
Mimi nataka kuwa number one. Ngoja nilipe yangu kwanza. 522 522, alafu tunasema ni 75
Acha nilipe.
75. Yeah.
Anakulipia.
75 814
463.
814 then 63.
Then 63.
814 then 63.
Yeah.
Acha nilipe membership ya
522 522 75 75 8 14, alafu 63, alafu zako ni ngapi? 39.
30, yeah, 39. Amelipa 300.
Alafu zako ni 39 na zangu ukiongeza, si ameshalipa 3600. So 3600 niongeza 300 300 shillings zangu. Umelipa hiyo ni pamoja na membership.
Yes, hiyo ni 3900 is pamoja na membership.
Okay, 3900.
Ndio hiyo.
So sasa mbali nalipa 3900 na membership yangu. So yeye amelipa
Yeye amelipa 300.
Which means amejilipia membership na 50 bob on top.
Amejilipia na 50 bob break. So deni yako nayo ni 3650.
600. Na mimi 3,600
Wewe uko na deni ya 300.
300. So inakuja 3,950. 3,950. So wacha nijaze 4,000, tumeongezea 4,000.
We are made 12. Si ndio?
We are 13.
So mimi nimeshalipa.
The 12 disciples of Jesus. Okay, let me read. Professor John Mweresa Kivuli 2, Dr. Gladys Mweresa. Yes. Weka na ako wapi?
Ameenda church.
Nani?
Alikuwa.
Eh? Si alikuwa hapa? Si alikuwa kwa 12? Ameenda wapi?
Ameenda church.
Church. Amelipa? Mwambie arudi hapa. Mwambie arudi hapa.
Bishop yake enda
Sometimes you have to be baptized.
No ya mpaka
Ndimo na
Message.
hii
Message.
Anataka kuwa Judas.
kama aliko.
13. Unaona mahali treasurer hapo? Ashaona hiyo majina yenu wote.
Ameona.
Ashaziona.
So what you do, just update, umwambie ni nani amelipa. So mwambie mimi.
Yeah, nampekea hii list right away. Tunaiupload. It is 7 75.
81 460.
Tukitoka hapa tunaenda hapo nje tupige picha tutume. Sasa mlijihesabu 12 mkabaki hapa.
Ule mzee wa ndoto Samia.
Kuna vile tu Mungu amesivu tu saa hii.
Mzee wa ndoto alikuwa angekuwa angeharibu hesabu. Well, sasa nafikiria sisi ambao tuko hapa, nilikuita kwa sababu you are among the 12. Na don't betray. Hii ni appointment ya Mungu. Hukujua utakuwa hapa. So you need to be serious na hii message ya hapa. Kila mmoja ambaye yuko hapa. Nani amebaki nje? Nani?
Alienda kwa church na huyo tu ameenda kusema.
Sasa pia chasi ameenda kutafuta, enda mlete. Enda mlete, alienda kutafuta wewe. Akiwa umeenda church, lakini wewe umeenda kujisaidia. So we need to take this seriously.
Huyo. George, kuja baba. Tumia *334
Amepeleka. Eh?
*334#. Ukikosa toolkit tunatumia hiyo namba.
Can you read for us Proverbs? Proverbs chapter 4 verse 12. Proverbs, Methali 4:12. Methali 4:12. Methali 4:12, nani amepata?
Proverbs 4:12
Yes. Some.
inasema, uendapo hatua zako hazitathibitika, wala ukijipiga mbio
Ilikuwa.
hutajikwaa.
Amen. Soma kwa Kiingereza. Proverbs 4.
When four
4:12.
Okay, soma madam.
When you walk, your steps will not be hindered, and when you run, you will not stumble.
Good. We will walk, no step will be hindered. Na hata tukikimbia hakuna yule ata stumble, ataanguka. Okay, Zaburi 119. Zaburi 119.
Zaburi is Psalm.
Yes. Mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Good. Soma Kiingereza.
My network has refused.
Soma Kiingereza.
Your word is a lamp to my feet and a light to my path.
A lamp to my feet and a light to my path. That will be my lamp. The lamp is on my feet. Taa iko kwa mguu. Na wakati unatembea mguu, hiyo mguu na taa inaleta mwangaza kwa njia yako. So hakuna mtu atashinda. Mwisho mstari na three texts hapa biblical huwa tunasema you need three texts that complement. Because it's a feet. A feet cannot leap. A feet goes step by step. So wakati taa ziko kwa mguu, mguu unaenda step by step. So wakati unaenda, kila taa iko kwa mguu inaonyesha mwangaza. Twende mbele tumalize. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Two verses. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Alafu nimalizie hapo na tuombe. Leta mafuta nataka kubariki ya watu. Nataka kubariki saa hii.
Chapter 3,
Usichukue mafuta kama hujatoa chochote.
verse 5 and 6.
Hata kama umekuwa mwisho, toa membership. Leta hiyo.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Good. Naye atanyosha mapito yako. Soma Kiingereza.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths.
Amen. Nimewajazia text zote. He will direct. Don't wait for perfect conditions. Nataka kuambia usingojee wakati uko na pesa ndio tume. Hata kama ni kufuliza, tuma hiyo tena. Na mtaona vile Mungu atawaongoza day by day. Wale mnataka vitu vikubwa, Mungu atawapa. And that's why I say, don't wait. Na don't despise. Wakati utaanza kusema hizi shilingi 10 ni kidogo sana, utashindwa kulipa. Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Unaona, mwambie watu wasiseme hii ni kidogo. Wale watasema ati, shilingi 10 ni kidogo, hawatalipa. Don't despise. So my point ni kwamba take the step God has lit for you. You know it's God who has lit this step. So let us take the step and let God unfold the path. We take the step and let God unfold the path. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. So it is great now as we embark on it. Nataka mpige magoti hapa chini.
Yes, na nyinyi sasa mpige magoti. Nabaki watatu. Na kusubiri Bwana. Sasa ni hiyo unawachia nani? Kitu gani bwana eh? Ombe.
Yeah.
Amen.
You can say to M-Pesa, isn't it? You are also allowed to say to M-Pesa.
John.
Whatever we have in hand.
Put it on even start WhatsApp group, the leaders. And let them mwambie kwamba hizo zimekuwa za flow. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Number three. Amen.
0722 wenye wanataka kutuma kwa simu 65 66 22. Sawa.
So tunaomba. Naombea watu 12 ambao Mungu amewaleta.
Oh yes.
Ni mimi wa kwanza Professor John Mweresa Kivuitu, alafu Dr. Gladys Mweresa, nikikuita unaitika. Professor John Mweresa Kivuitu present. Dr. Gladys Mweresa, Right Reverend Thomas Mugasia, Right Reverend Boaz Ngaira, Right Reverend Francis Azuna,
Present.
Present.
Right Reverend Charles Mugasia, Right Reverend Charles Okech,
Present.
Present.
Reverend George Mugasia, Ambassador Margaret Obwao,
Present.
Sema present.
Sema niko. Sema uko.
Matu.
Jibu yeye uko.
Sema niko. Niko.
Right Reverend Rose Lubanga,
Niko.
Jackson.
Present.
Owini ni nani? Media.
Media.
Nimekuita madam. Media Zedekia Mugemba.
Present.
Mama Jenny Mbone.
Niko.
Reverend Jackson Tuwei.
Niko.
Thank you. Nyinyi ni watu 12 ambao Mungu amefanya ahadi ya kuanza kanisa hili mpya. So you are my first disciples. Wakupeleka jina hili. Msiseme ati nimejifanya Kristo, si kuwaambia mje, lakini Kristo amewapanga, nimesimamia Kristo, nyinyi mmesimamia makabila 12 ya Waisraeli. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Nataka kuomba ya kwamba kwa kitu ambacho kimefanyika siku ya leo, wewe mwenyewe umewaleta hawa watu 12 waanze kanisa hili upya. Mungu wa Israeli, Mungu wa Daudi, Mungu wa Mama Rebeka, hatufanyi jambo tofauti, bali tunasema mipango ambayo ilikuwa imefuata wana wa Israeli, wana wa Israeli wakapungukiwa na uwezo na kataa mambo ambayo ameyafuata kwa miaka hii yote ya vita, kwa jina la Yesu aweze kushindwa. Baba, tunapoanza kanisa hili upya, Mungu wa Israeli kafungue milango ya wana wa Israeli ili kanisa lako katika mji wa Nineve, ambapo sasa tumejenga neno ambalo ni lako, Mungu wa Israeli. Baba, safina sasa tunaombea iweze kubarikiwa na wana wa Israeli watakapoambiwa waingie na waweze kuingia.
Oh yes. Oh yes.
Mipangilio ya mwovu shetani na waasi waliokuwa wameharibu kanisa, mipango yao yote nakataa kwa jina la Yesu aweze kushindwa.
Katika jina la Yesu.
Shindwe.
Baba, leta upako kwa hawa 12 na wengine wengi ambao watapatikana kwa Israeli.
Asante Bwana. Yes.
Mungu uweze kuwabariki, bariki nyumba zao, bariki wake zao, bariki mabwana zao, bariki watoto wao na wajukuu, bariki na kila kitu watatenda, hata kanisani waweze kubarikiwa, na mwovu shetani atakayekuja tunakataa mambo yake kwa jina la Yesu aweze kuondolewa.
Ndio Bwana. Yes. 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 Asante Bwana. Oh yes. Thank you Jesus. Yes Lord.
Baba, majaribio tukipita, utupe imani ya kupita ndani.
Oh yes. Asante Bwana.
Naomba nikiamini ya kwamba tunapoondoka hapa tukaenda safari mbalimbali, Mungu wa Israeli wachagua watu 12 wafike hapa siku ya leo waweze kuchukua ujumbe huu na wametoa.
Asante Bwana.
Baba, fanya kazi iwe rahisi kwa wana wa Israeli wote popote watakapokuwa. Baba, wakisikia ujumbe huu wafurahie, na Mungu wa Israeli ukawasaidie ili waweze kusimama na kazi yako.
Yes. Asante.
Naomba nikaamini yote kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Amen. Asante Bwana. Asante.
Neema Bwana Yesu Kristo iwalinde, iwalinde.
Asante.
Nisalimieni, msalimie vile mlipata mafuta, vile mlipata mafuta. Angalia ulipata nani?
Ngoja, ngoja. Yes.
Wewe. Okay, angalia ulifuata nani? Nani alifuata huyu?
Huyu.
Okay, nani alifuata huyu? Hapana, kwa karibu. Nani alifuata Charles?
Haikuwa nani alinifuata?
Kuja. Nani alifuata huyu mama? Ni wewe. Good. Nani alifuata wewe? Nani alifuata wewe? Basi mmesahau namba zenu. Msipojua namba zenu, shauri yenu. Mimi sasa siwezi
Mimi nilipata Zuna.
Ulipata Zuna?
Nilipata Zuna. List yenu,
Amen. Thank you.
hii list yenu iko na namba yako. So shika namba yako, hiyo ndio itakuwa membership namba yako. Sawa sawa. So your new membership number is here.
Weza kuona mambo yako baadaye.
Wataita kufuatana na namba na uchukue.
Na pia uandike listi ya maombi tofauti na hiyo.
The person just see this one.
Twende wote kwa
Wewe, please, twende. Wewe unaenda kwako nyumbani.
twende wote.